Moja ya uhalisia wa kuwa mwanaume au mwanamke ni kufurahia jinsia ulionayo katika vipindi kadha wa kadha maishani. Lakini suala hili ni mkanganyiko mkubwa kwa binti wa miaka 23 mkoani Mtwara ambaye alizaliwa huntha, hali ya kuzaliwa na jinsia ya kike na ya kiume. Watu wengi wa jamii hii wanakutana na changamoto nyingi ikiwemo kunyanyapaliwa na kutokubalika na jamii. Tunaamua kumpa jina lisilo lake Sarafina ili kusitiri changamoto anayopitia na kuepusha maneno kwenye kijiji anachoishi. Sarafina anaanza kwa kueleza lini haswa aligundua yuko tofauti na wasichana wenzake na mtazamo wake juu ya mwili wake.
Nilizaliwa nikiwa na jinsia mbili, ila nimekuja kufahamu nilipokuwa nilipofikisha miaka 10, nikamuuliza mama, wewe mbona niko hivi? Yeye akaniambia kwamba upo tofauti na wenzio, wewe ni mama, unatakiwa uende hospitali.
Nini kilikupelekea kumuuliza mama, ulijuaje kama uko tofauti labda na wenzio?
Tulienda mtoni kuoga, kwa hiyo tulipooga nikamwona mwenzangu yupo namna hii, mimi nipo namna hii, nikafika nyumbani nikamuuliza mama. Hamna, hakuna yeyote anayemfahamu zaidi ya mama na ndugu zangu ambao tumezaliwa tumbo moja basi. Dar es Salaam nilienda mwaka 2015, 2015, 16 nikaenda hospitali, sijafanikiwa lolote, nikarudi Dar es Salaam, nikaja huku 2018.
Dar es Salaam ulienda kufanya nini haswa?
Dar es Salaam nilienda kwa niaba ya kutibiwa. Nilipitia kwa kaka, kaka nikamwelekeza akanipeleka hospitali tu ya kawaida ya Mzakiemu. Pale wakaniambia kwamba niende Muhimbili, ila Muhimbili tukashindwa kutegemeana na hela hatujawa nayo.
Japokuwa na muonekano wa msichana, Sarafina anasema kuna mambo bado hayajakaa sawa kama kutopata hedhi na jinsia yake ya kiume kuanza kuwa na nguvu inayopelekea kuanza kutamani wanawake.
Jinsi gani ina nguvu kwa unavyojisikia, jinsi gani kwenye mwili wako ina nguvu kuliko nyingine?
Ya kiume.
Kwa nini unasema hivyo?
Hiyo inachukua nafasi muda mwingine kuwa namtamani mwenzangu kuwa nawe pamoja, na muda mwingine inavimba sehemu nyingine, kwa hiyo inaniletea maumivu.
Kwa kuna nyakati ambazo unatamani kuwa na uhusiano au kujamiana na mtu ambaye ni wa jinsia ya kiume au ya kike?
Ya kike.
Kama ilivyo ndoto ya wasichana wengi kuolewa na kuanzisha familia, Sarafina aliolewa, lakini mambo hayakwenda kama alivyotarajia.
Safari yetu mimi kijana alitokea akaniambia kwamba mimi nataka nikuoe. Sijaficha ukweli wangu, nikamwelezea, yeye akasema kwamba mimi nipo tayari nitakuoa, wewe tu unakaa ndani, mimi nikitoka huko wewe unapika, tunakula, tuwe tu tunaitana bwana na mke wangu. Kwa hiyo nikakubali, kwa kuwa alikubali mwenyewe na mimi nikakubali, tukaoana. Tulikaa kwa muda miezi 2. Tulikaa baada ya miezi wa kwanza akaanza kusuasua, akasema mimi bwana, ikishafikisha miezi 2 mimi nataka nikuache, mimi kukaa hivi hivi sitaweza. Na nikamwambia haya sawa.
Kwa hiyo katika kipindi cha ndoa yenu hamkuwahi kujamiana?
Eh, hatujawahi.
Na wakati mnaanza mahusiano, ulikuwa umemwambia hali yako na mlikuwa mmekubaliana nini?
Yeye nilimwelezea, yeye akasema kwamba kama hivyo mimi nikubali tutaoana tu. Yeye akatuoa. Hata kama ameniacha nikiwa na shida, pana na shida ya kitu fulani, ananisaidia. Sijamuona ubaya wote na sijamsikia tangu nimezaliwa bado sijajamiana na mtu yoyote.
Japokuwa ana uamuzi wa kuchagua jinsia anayoitaka, anaeleza kuwa muonekano wake unamfanya achague kuwa mwanamke, japokuwa anaamini jinsia ya kiume ndiyo yenye nguvu zaidi mwilini mwake na hata nyakati nyingine hutamani kujamiiana na mwanamke.
Nataka niwe na jinsia ya kike, maana nipo kama wanawake wenzangu. Natamani niwe mama, niwe na mwanaume, niwe na wanangu. Watanzania naomba wanisaidie kiasi cha pesa ili niende hospitali kutibiwa wakafanye operesheni ya kuondoa jinsia ya kiume ibaki ya kike.
Hata hivyo, Sarafina hana amani tena. Anafikiri siri yake imejulikana na wanakijiji. Siri iliyobaki kwenye familia yake kwa miaka nenda rudi sasa inafahamika na wanakijiji. Kila anapopita ananyoshewa vidole vinavyosindikizwa na minong'ono. Mama na baba yake mlezi pia wanazungumzia juu ya hali ya mtoto wao na kuwaomba wasamaria wema kupata fedha kwa ajili ya upasuaji wa kuondoa jinsia ya kiume ya mtoto wao.
Msaidie ende hospitali, wakamuone, kama inawezekana wafanye watoe kitu kile.
Siku inayofuata timu ya Daily News Digital inaamkia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ambapo tunaonana na mganga mfawidhi na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama ambaye anafahamu hali ya Sarafina na anatupitisha kwenye mtazamo wa kitaaluma wa tatizo hilo alilonalo binti huyo.
Lugha ya kitaalamu tunasema ni intersex. Kwa maana hiyo ni hali ambayo inatokea, ni hali ambayo sio inatokea mara kwa mara, inatokea mara chache sana, sio condition ambayo inatokea kila mara. Ni hali tu ile ya ulemavu wa kuzaliwa, sema wenyewe unakuwa ni kwenye upande wa jinsia, na kila aina ya ulemavu huwa ina hali yake ambayo inachangia, kwa sababu tunaposema ulemavu ina maana ni tatizo ambalo linaanza toka wakati mtoto akiwa bado yuko tumboni. Sasa tukija moja kwa moja kwa ishu ya upande wa jinsia, tunajua kwamba mtoto anatengenezwa baada ya zile mbegu tunaita mbegu za kiume na mbegu za kike, yaani sperm pamoja na ovum zinapokutana sasa nazo zinatoa vinasaba kutoka upande zote mbili. Kwa hiyo zile vinasaba huwa vinakuwa vina majina yake, lakini kwa upande wa mambo ya seksi zile zinakuwa tunaita chromosome kwa lugha ya kitaalamu, ambao kwa upande wa mwanamke anakuwa ni anabeba chromosome XX na upande wa mwanaume anabeba chromosome XY. Kwa hiyo kila mbegu inatoa moja, inaweza ikatoka kwa mama X na kwa baba ile X moja. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa ni wa kike kwa sababu atakuwa na XX. Lakini baba akitoa Y na mama akitoa X inakuwa XY. Kwa hiyo yule mtoto anayezaliwa atakuwa wa kiume. Sasa katika zile wiki za mwanzo baada ya ule muunganiko, zile wiki za mwanzo, zile wiki 6 za mwanzo, bado hawezi kusema kwamba kiumbe tayari kinakuwa kimeshatengenezwa, lakini huwezi kutofautisha, yani zile huwezi kutofautisha kwamba tayari ni XY kwa huyu mtoto au ni XX. Kwa hiyo utajua kwamba yule mtoto bado ni wa aina gani. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa vichocheo. Vichocheo hivi vinashikiana sasa na vile vinasaba, kwa sababu vinasaba tayari vimeshasema kwamba huyu ni wa kike au huyu ni wa kiume toka wakati wa zile wiki ngapi? Wiki 8 za utengenezwaji. Sasa baada ya pale sasa vile vichocheo sasa ndo vinaanza kuendeleza sasa ule uumbaji kwamba sasa twende kwa upande wa mwanaume. Kwa sasa kama ni mwanaume sasa ina maana atatengeneza homoni ambayo itazuia zile vichocheo vya upande wa kike. Kuna homoni ambayo tunaita anti-Mullerian system, yani ni mfumo wa vichocheo ambavyo vinatengenezwa kwa mtoto akiwa yuko tumboni bado, ili kwenda kuzuia aina nyingine ya jinsia aina nyingine ya vichocheo visitengeneze jinsia nyingine. Kwa ile ikitengenezwa basi inazuia sasa vile vichocheo vya kike, kwa hiyo yule mtoto ataendelea kukua kama mtoto wa kiume. Kwa hiyo ina maana hata Viungo vyake vyote vitaapia kama vya mtoto wa kiume. Lakini pia kuna vichocheo vingine ambavyo sasa vile vinasababisha yule mtoto awe wa kike. Ina maana vile vinavyotengenezwa vinakuwa vinachochea sasa vile vichocheo vya homoni za kike viendelee kutengenezwa na kuzuia vile vya kiume. Sasa shida inakuja pale ambapo vile vichocheo vinakuwa vinazidiwa nguvu. Unakuta vimetengenezwa ni vya kiume, lakini bado kuna mchanganyiko, vile vya kike navyo vinaendelea kutengenezwa, wakati huo huo vile vya kiume vinaendelea kutengenezwa. Kwa upande wa vichocheo sasa, baadaye yule mtoto akija kuzaliwa, appearance ya nje, ule muonekano wake wa nje sasa ule ambao unatengenezwa sasa na vile vichocheo, sasa ule ndo utakuwa unaleta maswali, huyu mtoto mbona ni wa kike au wa kiume? Kwa hiyo anaweza kuwa anaonekana kabisa ni wa kike kwa wakati anazaliwa, lakini hizi sehemu zake za siri huku zikawaje? Zikawa zinaonekana kama ni za kiume, kwa sababu wakati wa vile vichocheo vinatengenezwa, vile vya kuzuia vichocheo vya kiume visitengenezwe vilikuwa vilizidiwa nguvu. Kwa maana hiyo vichocheo vya kike vinatengenezwa, wakati huo huo vile vya kiume vinatengenezwa. Kwa hiyo mtu akizaliwa lazima atakuwa na zile, ataonekana kama ana jinsia ya kike, lakini ataonekana kama pia ana jinsia ya kiume. Wakati wa ule ukuaji vile vichocheo vikawa vimezidi wakati ule mtoto bado kabla hajazaliwa, wakati sasa wa ukuaji ule kuanzia ile miezi 6 ya pili, yani ile miezi 3 ya mwanzo, ile miezi 3 ya pili na ile miezi 3 ya mwisho. Sasa tunasemaga mimba inakaa miezi 9. Kwa ile miezi 3 ya pili na ile miezi 3 ya mwisho ni kipindi cha ukuaji. Sasa pale vile vichocheo, mtoto anakuwa na vichocheo vyake mwenyewe mwilini mwake ambavyo tayari vimeshatengenezwa. Sasa pale vinapokuwa havija balance, labda hamna ile mechanism ya kuzuia vya aina nyingine visizidi, lazima atazaliwa na hali kama ile. Lakini wakati mwingine wakati wa kuzaliwa anaweza kazaliwa ni kawaida tu, akaonekana wa kike, mama anasema alipojifungua alikuwa na jinsia moja tu, lakini anavyozidi kukua tunaona hii nayo inazidi kufanya nini? Kuongezeka. Kwa hiyo ile ni ile imbalance. Huyo tu anatakiwa matibabu yake ni yafanyike toka mapema, ambayo atakuwa tu atumie zile dawa za kupunguza ile homoni moja ili vibaki vile vichocheo ambavyo vinatakiwa kuwepo.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, asilimia 1.7 ya watu wote duniani wanazaliwa huntha, lakini katika baadhi ya jamii wanakabiliwa na kutengwa na kunyanyapaliwa. Waweza pia kusoma juu ya maisha ya msichana huyu katika gazeti la leo la Habari Leo, Machi 4. Endelea kukaa karibu nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama hauja subscribe, subscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kutufuatilia kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.